John Raphael Bocco, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini vile vile klabu ya soka ya Simba, amekuwa bora sana kwa wakati wote katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini pia katika michuano mingine ya kimataifa akiwa kwenye taifa la Tanzania anafanya vizuri sana. John Bocco historia inamheshimu, lakini pia anafahamu uwezo wake, namna ambavyo pia anafanya kazi nzuri sana kwenye kufumania nyavu za ligi kuu. Lakini katika mchezo wa leo pale mkoani Shinyanga katika uwanja wa Mwadui Complex kuna kitu ambacho kimetokea sana kwa kusababisha ushindi wa klabu ya soka ya Simba leo. Lakini katika ile lineup ya kwanza kabisa ama kikosi ambacho Gomes da Rosa ameanza nacho leo, hakuwa amemwanzisha Bocco, lakini Bocco aliingia kipindi cha pili na Bernard Morrison. Kuna kitu ambacho kimetokea baadaye, zimekuwa kama dakika 66 tu peke yake kuipa klabu ya soka ya Simba alama tatu muhimu pale mbele ya Mwadui. Historia inatuambia vitu vingi sana kuhusiana na uwanja huu ambao umekuwa mgumu sana kwa klabu ya soka ya Simba kupata matokeo katika uwanja huo, lakini na kama ukipata matokeo basi imekuwa ni kwa shida sana ama kwa tabu sana, na mara kadhaa pia tumeshuhudia katika uwanja ule ule katika misimu kadhaa klabu ya soka ya Simba ikipotea katika ule uwanja, lakini leo hii kipindi cha pili Bocco ameweza kuonesha kile ambacho amekifanya leo na kudhihirisha pia ukubwa wake wa kuvaa kile kitambaa na kusaidia pia klabu ya soka ya Simba kuweza kupata matokeo. Ni mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Simba anaongeza alama muhimu kabisa na kuzifukuzia timu ambazo ziko pale nafasi ya juu, na huu ni mchezo wake wa 22 katika msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Umeelewa vizuri. Kwa hivyo ni mchezo umekuwa bora sana na Mwadui Complex wamekuwa bora sana kipindi cha kwanza kwa kuweza kuonesha kile ambacho wanacho. Sawa, na kuelekea mchezo huu mwalimu alizungumza sana Mwanjengwa kwamba mchezo huu ulikuwa ni mchezo wa mipango mikubwa, kujimarisha zaidi katika nafasi zote. Na leo alikuwa na shughuli moja kabisa. Na nahodha alizungumza pia jana kuelekea mchezo wa leo, namzungumzia Musa Mbisa, huyu ni golikipa lakini pia nahodha wa klabu ya soka ya Mwadui FC. Sawa, alizungumza na kile ambacho pia nadhani amezungumza pia na wachezaji wenzake leo na kuweza kukaza. Lakini kwa nafasi waliopo klabu ya soka ya Mwadui wanashika mkia. Hii ni hatari sana pia, na pengine tukakosa timu mbalimbali kutoka pale Shinyanga. Tulisha kushuhudia pia chama la wana Stand United wameshuka daraja, ikabaki timu moja tu Mwadui FC, mpaka sasa hivi bado ipo, lakini bado hakuna matumaini yoyote kubaki katika ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa msimu unaokuja. Amri Saidi alisha kuifundisha na aliahidi vitu vingi sana, lakini wakati anacheza na Mwadui kule jijini Mbeya alisema kabisa michezo kadhaa inayokuja iwapo atapoteza singepata matokeo, basi moja kwa moja angeweza kujiuzulu nafasi yake hiyo na kuweza kutimkia ama kwenye sehemu nyingine pia ama klabu nyingine ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Sawa, lakini Mwadui kwa nafasi ambayo ipo sasa hivi basi ni nafasi ambayo kiukweli si nafasi salama, katika mstari mwekundu kabisa. Hii inatatiza sana mashabiki wa mkoani Shinyanga. Sawa, kwa hivyo klabu ya soka ya Simba imeongeza ubora wake, uwekezaji wake pia umeonekana katika michuano hii ya ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini vile vile ligi ya mabingwa barani Afrika wameingia moja kwa moja pia katika hatua ya robo finali. Aina ya wachezaji ambayo klabu ya Simba inayo ni licha tu ya kwamba pengine wanasema kwamba Simba imekuwa bora zaidi katika uwanja wa Taifa, lakini vile vile ubora wa wachezaji wake, uzoefu wa wachezaji wake pia umesaidia kuweza kupata matokeo katika mchezo wa leo. Kwa hivyo ulikuwa ni mchezo mzuri, Mwadui kabisa walikaza, lakini baadaye pia wakaachia kutokana na kwamba pengine Bocco uzoefu wake umesaidia sana, na Da Rosa pia ni mtu ambaye tunasema kwamba akili yake ni akili ambayo inaweza ikaamua vitu kwa wakati wowote na akapata pia matokeo muda wowote pia. Namzungumzia kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Didier Gomes da Rosa. Kwa hivyo Simba bado ana hamu kabisa, yeye ndo mtetezi wa hilo taji la ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini sasa hivi anazidi kuonesha kwamba yeye nafasi ya juu pale anahitaji zaidi, na tusubiri kwamba tuone. Wewe mpenda soka, mdau mkubwa kabisa wa michezo wa ligi pia, msimu huu hapa wa 2021 itakuwaje klabu ya soka ya Simba kuweza kutoa uchampioni ama la? Pia ni jambo la kusubiri tuone kwamba itakuwaje, lakini kiukweli bado tunaona Simba bado hata wachezaji wake, mmoja kati ya wachezaji wake ambaye anaongoza kwa kufumania nyavu mara nyingi zaidi, anamzungumzia Meddie Kagere, mwamuita kabisa MK14, ana magoli 11 mpaka sasa hivi ameshatikisa nyavu. Huyu anatokea Simba, lakini pia chini yake pale anatoka pia Simba ambaye ni Bocco, leo ametimiza magoli 10. Maanake ni kwamba unaona kabisa hii nafasi ni nafasi ambayo Wanakimbizana sana wachezaji wa timu moja ama klabu moja. Kwa hivyo bado nafikiri kwamba ni nafasi zaidi na michezo bado iko mingi zaidi, kama ambavyo nimezungumza kwamba leo ni mchezo wake wa 22 klabu ya soka ya Simba Luka pamoja na Hasani. Kwa hiyo naamini kabisa kuna kitu ambacho kitafanyika na tunaona kabisa mtifuano ulivyo. Bado kuna viporo vingi vya kutosha. Ndio kwanza mchezo wa 22, ambaye anaongoza ligi ana michezo 25 mpaka sasa hivi, lakini chini yake pale klabu ya soka ya Azam pia wana michezo mingi zaidi wakiwa na alama 26. Manake ni kwamba Simba kwa kushinda leo, manake sasa hivi ameshampikwa Azam katika nafasi ya pili pale. Azam alikuwa na alama 50 pekee, alikuwa na alama 50 na alicheza. Yanga pia alama ngapi pia 54. Kwa hivyo ni namna ambavyo pia maisha yanaendelea ya soka. Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara live siku zote.